Mkusanyiko huu wa wataalamu wa afya unatoa nafasi kubwa ya kuziangalia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya, kuzijadili na kuziwekea mikakati ya pamoja ambayo itasaidia kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla. Aidha, nimejulishwa kongamano hili litakuwa la siku 3 na litahusisha uwasilishaji wa maada mbalimbali na majadiliano. Hivyo natoa wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kuitumia nafasi hii kusikiliza kwa makini mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa, lakini pia kuuliza maswali na kubadilishana uzoefu ili baada ya mkutano huu kila mmoja wetu awe na uelewa mkubwa na namna ya kuziendea changamoto na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Kadhalika, na washauri watendaji wa Wizara ya Afya zote mbili kutumia fursa ya kongamano hili kupata mapendekezo yatakayosaidia katika kuandaa mpango kazi endelevu wa wizara zetu. Kwa wito kwenu washiriki wa kongamano hili kuhakikisha suala la ushirikiano katika kuzitatua changamoto za sekta ya afya zinapewa kipaumbele katika mjadala wenu. Natoa rai kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi pamoja na mikutano mingine ya afya hapa nchini kushirikiana na Tanzania Health Summit ili kuongeza nguvu ya majadiliano katika sekta ya afya na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa upande wa wadau wetu wa maendeleo, pia tunawaomba waendelee kushirikiana na serikali zetu na taasisi binafsi katika kukuza huduma za afya kwa jamii. Na niwahakikishie yale yote ambayo yanapaswa kufanywa na serikali yetu tutayashughulikia ipasavyo, lakini pale ambapo panahitaji mjadala, kwa maana discussion baina ya serikali na washirika wa maendeleo, tutakaa pamoja tuhakikishe tunashirikiana kwa msingi wa kuhakikisha kwamba tunafika malengo endelevu yaliyokusudiwa na taifa letu. Ndugu zangu washiriki, niwashukuru sana washiriki wote, maana washiriki ni wengi sana. Leo nimefarijika, nimepata nafasi pia ya kutembelea mabanda ya maonyesho ambayo kulikuwa kuna mambo mengi makubwa, na kwa hakika ni jambo la faraja sana. Tofauti inaonekana baina ya miaka iliyopita na miaka hii. Kila siku zinapokwenda kuna mafanikio makubwa, hasa ile ya kusaidia afya, kupunguza vifo vya mama na watoto, kuwasaidia kina mama wajawazito, lakini na huduma mbalimbali ambazo zimetolewa kwa msingi wa kuimarisha afya za binadamu na afya za wananchi wa Tanzania na wananchi wengine wa Afrika. Ni imani yangu kwamba kwenye discussion hii itakayoendelea kwenye kongamano hili na uzoefu wa kila eneo utatusaidia sana kuchochea ari na azma ya serikali yetu, lakini pia azma ya kongamano hili linalosimamiwa na wenzetu wa Tanzania Health Summit kufikiwa kwa haraka iwezekanavyo.